Mmepata matokeo, mmeshinda bao 1-0.
Yaani lile bao tumefunga lakini hatuna furaha. Wachezaji wetu hawajaperform vizuri. Striker hatuna kabisa. Striker hatuna kabisa. Kwa mfano mchezaji kama Mugalu, sawa, anaingia yeye na golikipa anakosa goli kwa kweli. Hii bwana tuache. Haya yote anayesababisha ni Matola. Matola kwa mfano Sako anaanza nje. Swala hili watu hatujafurahia. Tumeshinda lakini furaha hatuna. Wachezaji hawajitumi. Wachezaji wameonekana wakongwe. Sawa? Hawajitumi wachezaji, hawajitumi kwa nini? Sawa bwana? Lazima nieleze ukweli. Sawa bwana, hii haiwezekani. Sawa bwana? Lazima tueleze ukweli kwa sababu kwa mfano Mugalu si mchezaji wa kutusumbua sisi. Sawa? Lazima kuongea vipi bwana? Hivyo bwana. Unasemaje? Wewe unasemaje mwanangu? Wewe unasemaje? Watu tumechukia bwana. Goli gani lile? Sio utopolo bwana.
Utopolo umevaa jezi ya Simba. Wewe utopolo. Kwenda bwana, usiongee Simba.
Sijapenda, mimi sijafurahia. Na mimi naumia. Mimi sijapenda vile vile. Hata mimi sijapenda naumia. Sawa, hata mimi naumia. Sikiliza, sikiliza. Mimi naumia. Mimi naumia na mimi.
Mchezo. Okay. Mchezo umeenda vizuri kwa sababu timu imepata pointi 3. Tumeshinda. Kwa hiyo tunashukuru mchezo. Kwa malengo ya timu ni kwamba kila mechi tupate pointi 3.
Unamkataza asitoe maoni yake. Yeye ameona timu haijacheza vizuri.
Sijamkataza asitoe maoni yake. Lakini kwa mwana Simba, sisi wana Simba wote tunaijua timu yetu. Timu yetu imecheza vizuri na ndio maana amepata ushindi. Huwezi ukasema timu ambayo imeshinda haijacheza vizuri. Hiyo sio akili. Timu imepata ushindi bado nasema haijacheza vizuri. Shida iko wapi?
Kuna wakati unaweza ukashinda lakini timu haijacheza vizuri. Yale maoni yake, mshabiki mwenzako maoni yake anaona
Timu imecheza vizuri. Timu imecheza vizuri kwa sababu msimu uliopita Prison sisi tulipata pointi 1. Hiyo timu msimu uliopita hiyo anasema yeye ilikuwa nzuri hiyo. Sisi tulipata pointi 1 kwa Prison. Msimu huu tumepata pointi ngapi? Sasa unasemaje timu mbovu? Unasemaje timu mbovu?
matokeo ya Simba yamekuwa ni magumu kutokana na mechi za nyuma. Simba ikitoka hapa inaenda kucheza michuano ya kimataifa. Kwako kama mshabiki, unaona Simba ikitoboa?
Tunatoboa. Yaani tunatoboa, tunafika mbali kama yaani tunaseleleka tu. Nyinyi tulieni tu, angalieni Simba ndio wawakilishi pekee tuliobakia wa kimataifa. Yaani sisi ndio tunawakilisha Tanzania. Mtu akubali akatai, sisi ndio wawakilishi wenyewe. Kwa hiyo wengine nyinyi tulieni tu. Tuangalieni sisi tunafanya kazi. Sisi tupo kazini tunawakilisha nchi.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Wacheze. Kwa hiyo hatutaki mshabiki anayemponda mchezaji wala kiongozi. Acheni timu yetu itulie icheze mpira. Mambo ya kusema si kiongozi ana nani Matola si na nini. Wengine wanaojiwa na
Gap la pointi 10, gap la pointi 10 kwenu.
Ndio.
Sio tatizo.
Sio tatizo kabisa. Mwaka jana unakumbuka pita pointi 18. Umeona? 18. Yaani hizo futa kabisa mzee. Sisi tunatetea ubingwa wetu kama kawaida. Na kila kitu sasa hivi tushaweka level hiyo. Umeona? Wahakikisha kama kawaida tutakufa mtu hapa. Na hii leo tumepata hamasa, mechi ya kesho kutwa tunakuja kwa wingi.
Tokea mwaka jana tatizo la Prison ilikuwa mmepata pointi 1 tu kati ya mechi mbili. Sasa hivi mechi ya kwanza hii mnapata pointi 3. Neno lako pia liko vipi?
Kwa kiukweli nani kocha ataangalia mapungufu ya mchezo, tutafanyia kazi kwa mechi nyingine itakayokuja, lakini tumepata ushindi na washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba tunaondoka kama tukiwa hivi kifua mbele. Kwa hiyo tuna furaha.
Pia ushambuliaji wa Simba unaionaje mpaka sasa hivi?
Iko vizuri, iko vizuri. Mapungufu ni madogo madogo ambayo kocha atafanyia kazi, lakini sio huyu bwana ametumwa na.
Tunaenda kwenye michuano ya kimataifa. Tunaenda kwenye michuano ya kimataifa. Na kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Mwaka huu tunaweza tukaiona kweli kwa Mkapa hatoki mtu?
Ndio, kwa sababu kikosi ni kile kile, hakijabadilishwa mtu, kasoro mchezaji mmoja. Kwa hiyo mchezaji mmoja hawezi kuonekana ni pengo katika kikosi kile. Simba kikosi kipo imara na tunaamini tutafika mbali inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.
Mpaka kuanza kwa msimu kufikia hivi sasa, unaweza ukakiri kwamba mtani upo vizuri?
Sisemi vizuri kwa sababu unaona kabisa anayomfunga nyingi ni yule aliyokuwa na ukaribu naye. Umeona alicheza na Dodoma Mji hapa, Ukaona amechukua tu, amechukua, unaona magoli ya ajabu ajabu hivyo. Lakini ukikaa unaangalia alicheza na Polisi kule kapata tabu nyingi, anaangukia pua 1-0 kwa tabu. Ukimwangalia alicheza na Tanzania Prison, nani yule Koplo Samson Mangula aliwaweka kama kwanza, wakapata tabu na fitina na nini. Unajua waamuzi wanakuwa wanakosea sana kwenye mechi ya Yanga tu, lakini wakikosea kwao ni kukosea upande wa pili. Wamenani wakapata kwa tabu 2-1. Walicheza naye huyu huyu anayoshuka mkia, unaosema anaoshika mkia, yeye alipata matokeo kwa tabu.
Tayari zimeanza kasumba za kulinganisha wachezaji wa Simba na wa Yanga ikiwamo Shabani Juma na Shomari Kapombe. Pengine unaiona Young Africans ya msimu huu wachezaji waliopo wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja?
Hawawezi, na watu ambao wanaofanya hivyo wanachukulia ni ushabiki. Shabani Juma alikuwa mzuri sana wakati yupo huko alipo, lakini sasa hivi amekuja huku ndo miguu mibovu. Shabani Juma alokuwa anamwaga maji kila dakika, ana overlap kila dakika, sio huyu. Ukimwangalia Shomari ana overlap vizuri, huyu ukimwangalia overlap.
Polisi waliokopo hapa, wachezaji wakigombana na nipe mi kamera, nipe mi kamera, nipe mi kamera nishike mwanangu.
Sawa? Lazima kuongea vipi bwana? Ongea hivyo bwana. Unasemaje? Wewe unasemaje mwanangu? Wewe unasemaje? Watu tumechukia bwana. Goli gani lile? Sio utopolo bwana.
Utopolo umevaa jezi ya Simba. Wewe utopolo, kwenda bwana, usiongee Simba.
Sijapenda, mimi sijafurahia. Na mimi naumia. Mimi sijapenda vile vile. Hata mimi sijapenda naumia. Sawa, hata mimi naumia. Sikiliza. Mimi naumia. Mimi naumia na mimi.
Mchezo. Okay. Mchezo umeenda vizuri kwa sababu timu imepata pointi 3. Tumeshinda. Kwa hiyo tunashukuru mchezo. Kwa malengo ya timu ni kwamba kila mechi tupate pointi 3.
Unamkataza asitoe maoni yake, yeye ameona timu haijacheza vizuri.
Sijamkataza asitoe maoni yake. Lakini kwa mwana Simba, sisi wana Simba wote tunaijua timu yetu. Timu yetu imecheza vizuri na ndio maana amepata ushindi. Huwezi ukasema timu ambayo imeshinda haijacheza vizuri. Hiyo sio akili. Timu imepata ushindi bado unasema haijacheza vizuri. Shida iko wapi?
Kuna wakati unaweza ukashinda lakini timu haijacheza vizuri. Yale maoni yake, mshabiki mwenzako maoni yake
Timu imecheza vizuri. Timu imecheza vizuri kwa sababu msimu uliopita Prison sisi tulipata pointi 1. Hiyo timu msimu uliopita hiyo anasema yeye ilikuwa nzuri hiyo. Sisi tulipata pointi 1 kwa Prison. Msimu huu tumepata pointi ngapi? Sasa unasemaje timu mbovu? Unasemaje timu mbovu?
Matokeo ya Simba yamekuwa ni magumu kutokana na mechi za nyuma. Simba ikitoka hapa inaenda kucheza michuano ya kimataifa. Kwako kama mshabiki, unaona Simba ikitoboa?
Tunatoboa. Yaani tunatoboa, tunafika mbali kama yaani tunaseleleka tu.
Yaani lazima tufike mbali, lazima tufike mbali.
Nyinyi tulieni tu, angalieni Simba ndio wawakilishi pekee tuliobakia kimataifa. Yaani sisi ndio tunawakilisha Tanzania. Mtu akubali akatae, sisi ndio wawakilishi wenyewe.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo wengine nyinyi tulieni tu. Tuangalieni sisi tunafanya kazi. Sisi tupo kazini tunawakilisha nchi.
Safi sana, safi sana, safi sana. Wacheze.